Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote kupitia jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya wema wake na neema yake kubwa ya ajabu ambayo ameitenda. Ametupa siku hii ya leo kama zawadi, kutuacha hai mpaka hii leo ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Agustino Juma Katabanya, natokea Tabora, ni mchungaji kiongozi katika kanisa la mahali. Kwa neema ya Mungu nimefika hapa katika kanisa la Mungu la mahali hapa, na hii ni mara yangu ya kwanza kabisa tangu nizaliwe kukanyaga katika nyumba ya Mungu na kanisa la Mungu la mahali hapa. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu sana sana kwa neema hii ambayo amenijalia ya kushiriki pamoja nanyi katika ibada hii. Ninaye mke na watoto wengi, nao pia wamewasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoingia mahali hapa nilisikia sauti ikisema, kweli Bwana yuko mahali hapa. Mahali hapa panatisha kama nini. Mahali hapa ni nyumba ya Mungu, tena ni lango la mbinguni. Kwa hivyo nikafurahi sana kuwepo katika nyumba ya Mungu, mahali palipo na uwepo wa Mungu. Lakini pia ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yetu mchungaji wetu na askofu wetu pamoja na mama wao. Ni zawadi kubwa na ya kipekee sana ambayo Mungu amelipa kanisa hili. Kama kuna zawadi kubwa sana ambalo Mungu amelipa kanisa hili ni mchungaji wetu pamoja na mama mchungaji. Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yao. Na kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kusimama hapa, nitoe tahadhari kidogo, precaution, kwamba nikuombe tu uwe na amani. Bwana asifiwe. Kwa sababu unapokuwa na mgeni hupaswi kuwa na pressure, kwa sababu siku zote tulifundishwa ukila na mgeni ujue kwamba unakula peke yako, kwa sababu mgeni hata akikaa wiki 2 kuna siku atakwambia kwa heri. Na sisi tunaoishi kanda ya magharibi na hasa tunaotokea mkoa wa Kigoma tunajua kuna chakula kimoja kitamu sana. Waha wenzangu mko hapa? Hebu nyosha Waha huwa tunapika maharage. Naweka kilo 2 za maharage na lita 5 ya mawese. Ukivipika pamoja vikirojeka ile rojorojo ile sasa huwa udioshe sasa, yaani inakuwa ni raha. Sasa wakati wa kula ukifanya hivi mkono, ukiinua tonge hivi, ule mchuzi unashuka hivi. Sasa kwa kuwa ni mgeni, sasa unajisahau, unaanza kufanya unalamba, alafu unasafisha vidole vyote kwa ulimi. Na wewe ambaye ni mwenyeji sasa unasikia kichefuchefu, unatamani huyu mgeni jamani anakulaje? Sasa huwa tunajipa moyo kwamba usichukie. Unapokuwa na mgeni jua tu uko peke yako, atasema baadaye kwa nini jamani, eti. Kwa hiyo na wewe usikwazike kama atakuwa anakula kwa namna hivyo, basi jipe moyo. Bwana asifiwe.
Na bahati mbaya ninapofundisha huwa nafundisha kwa lugha nyingi. Huenda nikasema lugha yako basi utaelewa zaidi, na nikisema lugha usiyoijua usikwazike. Bwana asifiwe. Kwa sababu jua tu neno ambalo nitakuwa nimelisema katika lugha hiyo usiyoijua, labda Kinyaturu au Kifipa, nitakuwa nimeshalisema kwa Kiswahili au nitalisema baadaye kwa Kiswahili. Kwa hiyo usipate shida. Bwana asifiwe. Mahali ambapo huelewi wewe tulia tu, basi utaelewa kwa lugha yako. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa neema ambayo amenipa. Niseme hili pia kwamba Mungu amenipendelea. Kwa habari ya elimu, mimi ni mwalimu wa vyuo vya Biblia Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo tunapojifunza neno la Mungu, ujue tunajifunza neno la Mungu katika uhalisia wake, na ni neno ambalo mara nyingine ndilo tunalowafundisha na wachungaji ili wakawafundishe waumini. Kwa hiyo ujue tu mhubiri wa leo pia ni mwalimu wa Biblia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nitakachokisema usifikiri tu labda nafanya advertisement. Hapana. Tunajifunza neno la Mungu la kweli na kwa usahihi wote kama Roho wa Mungu atakavyo tujalia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani anasema hamna? Wana ugomvi na watu wanaokaa nyuma, sio wewe. Unaweza ukasema Bwana asifiwe, hapo anasema amen, hapo kule hamna. Sasa amina na hamna kuzitofautisha inakuwa kazi. Kwa hiyo wanapenda niwaangalie. Kwa hiyo tuwe tunaitika vizuri, eti wana wa Mungu. Lakini pia tukae kwa kuchangamka. Hebu mgeukie jirani yako kwanza, utabasamu sasa, si unamwangalia umekunja uso Unaachia, unalegeza uso, unatabasamu, alafu mwambie umependeza. Mwingine ana mwezi, ana miaka hajaambiwa umependeza. Sasa kanisani tujenge utamaduni wa kuambiana vizuri, kwamba umependeza. Kwa hiyo tusikae kama mahakamani mtu amehukumiwa kunyongwa. Mtu aliyehukumiwa kunyongwa hata ukimwambia tukupikie ndizi, utakula viazi na mayai, ataelewa Atakuelewa. Anawaza tarehe 1 mwezi wa 12 saa 7 mchana utanyongwa mpaka kufa. Anawaza tu itakuwaje. Sasa sisi tuko kwa Yesu, tuko huru. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, mimi nimekuja na sadaka ya shukurani na nimenyimwa nafasi ya kutoa sadaka nini ya shukurani. Hapa huwa mnatoa sadaka ya shukurani kama alivyoshuhudia yetu, basi wengine sisi hatutoi. Kwa hiyo hatuna cha kumshukuru Mungu. Tumejilinda wenyewe juma zima, tumelindwa na mali zetu, sisi tuko tunajilinda wenyewe. Nini na sasa kwa kuwa mimi ni mwalimu wa Biblia, nisipolisema hili nitapata dhambi. Yaani hiyo dhambi yenu itaniangukia. Sasa mimi sitaki. Tunatoa sadaka ya shukrani wote kabla tujasoma neno la mimi nimekuja nayo. Wewe hujaja na sadaka ya shukrani. Tunamtolea Mungu. Naomba chombo. Siendi na dhambi zangu, naziacha hapa. Na hii iwe kila Jumapili. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu anashuhudia, anapewa maiki, wawe wawili watatu. Wakimaliza kanisa zima tuje na sadaka ya shukrani. Mwangalie jirani yako, na kaanza kunichukia. Tunamtolea Mungu sadaka ya shukrani. Sasa aka katatumwagia. Mwingine anasema ndio maana moyo wangu leo kuna sita kuja kanisani. Ndugu zangu, hizi sadaka hizi tukipata muda tutakuja kujifunza. Ukisoma Hesabu sura ya 16 mstari wa 15, Biblia inasema Musa akakasirika sana, akamwambia Bwana, usipokee sadaka yako. Yaani Mungu aliweka namna ya sisi kumkaribia, mojawapo ikiwa ni kwa njia ya sadaka. Kumbe mtu akikataliwa na Mungu anakataliwa.
Na sadaka yake. Sisi Mungu ametupa neema ya kumtolea sadaka. Naombeni tumtolee Mungu tena kwa moyo wa kupenda. Hii sadaka ikaambatana na ya yule aliyetoa ushuhuda, na kama Jumapili hapatakuwa na mtu mwenye ushuhuda, tukishatoa ile ya kwanza kwa utaratibu ule ule Baba atakaotuelekeza, chombo cha sadaka ya shukurani kinawekwa, tunatoa wote. Amen. Haya, naomba wimbo. Ni wimbo au unaimbisha mwenyewe? Karibuni jamani, tumshukuru Mungu. Wote tunatoa mpaka wapiga vyombo.
Umekuwa na umetembea na nimerudi kushukuru Mungu wangu. Umekuwa na umetembea na nimerudi kushukuru Mungu wangu. Umekuwa nami Yesu, umekuwa na umetembea na nimerudi kushukuru Mungu wangu. Umekuwa nami, umekuwa nami.
Amen. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Amen. Wewe ulishatoa? Ulitoa? Pigieni makofi shemu wazee. Nimebarikiwa kumuona mpaka mpigaji. Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma aliwahi kusema, "Friends, have you ever noticed that those guys who are playing music in a church, they do not give an offering?" Maana yake kwamba rafiki, mlishawahi kugundua kwamba wapiga vyombo kanisani hawatoagi sadaka? Ndio maana niliposema nikasema mpaka wapigaji waje watoe. Wanatupigiaga tu sisi tunatoa, lakini hapa mko vizuri. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Biblia inasema zaka zote na sadaka zote za wana wa Israeli zitolewazo madhabahuni pangu, hizo utampa kuhani. Tena moyo wako usisikitike utakapompa, kwa kuwa mimi Bwana nimempa, ni chakula chake na wanawe. Full stop. Bwana asifiwe. Kuna makanisa mengine sijui hapa huwa ikoje, sadaka zinawekwa kwa mtunza hazina, shukrani zinawekwa kwa mtunza, mchungaji anaanza kuishi kwa kuvumilia. Kuna watu wanatunzaga hela, na kibiblia hiyo ni changamoto. Sadaka na nini na zaka, tena nasema na sadaka za kuinuliwa na sadaka za shukurani kama hizi tulizozitoa, na sadaka za nadhiri. Umemwekea Mungu nadhiri, unatamani akufanyie jambo fulani. Hizo sadaka zote za wana wa Israeli zitolewazo madhabahuni hapa utampa kuhani. Tena Mungu anajua mioyo yetu ni kama wakati mwingine inakuwa mioyo ya Yuda, ukitoa moyo unauma. Sasa Mungu anasema tena moyo wako usisikitike utakapompa, maana Mungu, yeye Mungu amefanyaje? Amempa. Sadaka sio zetu, sadaka ni mali ya nani? Ya Mungu. Na Mungu amezichukua, amempa kuhani. Amen. Iko hivi, unapokuwa na pesa mfukoni au hela, inaitwa nini? Hela.
Tunaposema tunamtolea Mungu, unapoitoa mfukoni na kuiweka mkononi inaitwa sadaka. Unapokuja kuiweka madhabahuni hapa, ikafanyiwa process, mchakato, maombi, inageuzwa na Mungu kutoka hela, kutoka sadaka na kuwa chakula cha Mungu. Na mdomo wa Mungu wa kulia sadaka ni nani? Mchungaji. Mtunza hazina hapa amenichukia kweli, amesema ina maana hizi nisiende kuziweka. Pole mtunza hazina, ukiweka hizi umeweka moto. Biblia inasema utakapokwisha kutoa halafu vikaenda kwa kuhani, maana yake vitu vitakatifu umeviondoa nyumbani mwako. Kwa hiyo watunza hazina mtanisamehe. Mwingine amesema sasa huyu mwalimu hana cheti cha Biblia au diploma. Nina masters. Na masters degree in Bible and Theology nimeipatia Afrika Kusini, degree ya kwanza na ya pili. Diploma nilisomea Uganda miaka 3. Mungu akanipendelea, ni neema. Nikawa mwalimu wa kufundisha walimu ili wahubiri. Sasa sihubiri vya kuungaunga. Amina. Amina. Ila kama ni desturi yenu kutunza mapato, tutunze mapato. Mtunza hazina wa kanisa kibiblia anatunzaga michango. Ile aliyosema baba, unanunua nondo, masimenti, hela, hizo ndo anakaga nazo mtunza. Hizi ni vitu vitakatifu. Zaka, sadaka ya kuinuliwa, sadaka ya shukrani, sadaka nadhiri, mali mfuko, nini nini, vyote. Mwingine amechukia. Baba amesema nitasoma neno. Nisome tu neno la msingi alafu tutaingia, sijaanza kufundisha. Alafu masaa yanakimbia kweli. Bwana asifiwe. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, the book of Deuteronomy chapter 18 verse 1 to 8. Kumbukumbu 18. Tusome hapo mistari michache alafu tukajifunze neno. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa kwanza hadi wa ngapi? Wa 8. Biblia inasema makuhani Walawi. Hatujafika? Tumefika? Makuhani Walawi, kabila yote ya Lawi, wasiwe na fungu wala urithi pamoja na Israeli, watakula sadaka za Bwana zifanyazo kwa moto na urithi wake. Hii maiki inatumiwa hii, adui anaifitini. Hebu soma wewe mwanangu hapo, nimeona na maiki. Mstari wa kwanza hadi wa 8, Kumbukumbu 18.
Biblia inasema makuhani Walawi, kabila yote ya Lawi, wasiwe na fungu wala urithi pamoja na Israeli. Watakula sadaka za Bwana zifanywazo kwa moto na urithi wake, wala wasiwe na urithi kati ya ndugu zao. Bwana ndiye urithi wao,
Wala wasiwe na urithi kati ya ndugu zao, Bwana ndiye urithi wao.
kama alivyowaambia.
Ndiyo,
Na hii itakuwa haki ya makuhani kwa watu hao wasogezao sadaka, ikiwa ni ng'ombe au kondoo, wampe kuhani mkono
ndiyo. Ikiwa mshirika amechinja ng'ombe au kondoo, wampe kuhani mkono wa ng'ombe. Mkono yani mpaka unakata hapa mpaka kwenye nundu, unampa mchungaji. Endelea.
na mashavu mawili
Na mashavu mawili na tumbo, yani nyama zote za tumboni, manake maini, filigisi, vyote vyenye vinavyokaa huko kwenye tumbo la ng'ombe na figo na nini, vyote umpe nani?
na tumbo
Kwa hiyo fikiria sasa, nyinyi wote mkachinje nyama huko, kuhani kutakuwa na nyama ngapi huko kwake? Ndio hapo mtakapojua Mungu anapenda nyama.
Mungu anapenda nini? Mtolee mapilipili kama Kaini alivyofanya. Taona. Malizia.
Malimbuko ya nafaka zako
Na malimbuko, kuna watu watoe sadaka ya malimbuko.
na divai yako na mafuta yako na manyoya ya kwanza ya kondoo zako umpe, kwani Bwana Mungu wako amemchagua katika kabila zako zote asimame atumike kwa jina la Bwana.
Umpe. Asante. Ishia hapo hapo. Bwana asifiwe. Biblia inasema makuhani wa Lawi, kabila yote ya Lawi, wasiwe na fungu wala urithi katika Israeli. Watakula nini? Si tumesoma? Ni Biblia yako mtundo inasema hivi. Watakula sadaka za Bwana. Sio sadaka za Bwana zitawekwa, watakula. Mdomo wa Mungu wa kulia sadaka ni mchungaji wako. Mchungaji wako anaitwa nani? Sayuni? Samueli. Jina zuri. Samueli nani? Ndio nani huyo? Ndio kuhani wako. Sio tu kuhani, kuhani wako. Maana ukisema kuhani na mimi ni kuhani, ila mimi sio kuhani wako. Kuhani wako. Amen. Bwana asifiwe. Sio kila mchungaji ni mchungaji wako. Never. Biblia haisemi hivyo. Mimi ni mchungaji lakini sio mchungaji wako. Mchungaji wako ni baba yetu Samueli nani? Paulo mtume anasema mnao walimu wengi lakini mnaye baba huyu. Kila mtu aliyeokoka lazima awe na baba. Sisi tunasimama katika nafasi kama walimu na tunafanya kazi tutakazopangiwa na baba. Akisema njoo batize, nitabatiza. Mungu anajua aliyebatiza ni yeye mwenye madhabahu, kwa sababu kuhani ni madhabahu ya Mungu inayotembea. Amen. Kwa hiyo tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya kuhani wetu mzuri. Na ukitaka ujue yako mambo ambayo Mungu anayapenda sana na kuyathamini sana. Kuna somo linasema three things which God loves the most and value. Mambo makuu matatu ambayo Mungu anayapenda sana na anayathamini sana. Jambo la kwanza, Bwana anampenda mtumishi wake huyu. Bwana ana. Yaani Mungu, kwa Mungu huyu ni ajenda. Ukimbariki huyu umeshambariki Mungu moja kwa moja. Ukimkwaza huyu umeshamkwaza na Yesu. Yaani na Yesu mmemalizana. Kwa jitahidi kumfurahisha mchungaji wako kila wakati. Ujipendekeze kwake kila wakati, uwe na kiherehere, uwe na nini? Kumpigia simu, kumtembelea, kumpelekea zawadi, kumpelekea kuku. Mwingine anasema wewe niache kuchinja mwenyewe. Wewe bwana wewe, ile inaitwa nini? Chimabuyu. Pelekee kuku. Chimabuyu ni tu dagaa, tulishakataa kuitwa dagaa, tunakuwa kama tu samaki. Alafu hata kwenye usamaki tukagoma kufika. Nilifikiri kwamba wanatuvua tukiwa tudogo, wanatuwaisha, kumbe hata tungeachwa baharini hatuvuki. Sukuma wakasema ni chimabuyu. Tuna miiba mikali, usipokuwa mtaalamu kutupika hatutalika. Katakukwama tu hapa kakuue. Bora wewe vumilie ule mchimabuyu, baba ale nini? Ale kuku. Yesu anasema awapokeae ninyi ananipokea mimi. Awakatae ninyi, yaani wewe kumalizana na Yesu, yaani mkaishana na Yesu. Sio eti kwamba Yesu sikutaki, wewe mkatalie tu mchungaji wako. Umemkataa Yesu. Bwana asifiwe. Na unajua ni nini? Kuna siri kubwa, kuna siri kubwa. Biblia inasema ukisoma Yohana 20, 22 na 23, Yesu akasema, Biblia inasema akawavuvia hao, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Sasa Mungu ameuachilia duniani ni kwa hawa watumishi. Huyu amepewa mandate, wewe uingie mbinguni au wewe ukataliwe. Bwana asifiwe. Huyu tu, huyu akikusamehe dhambi, huyu umesamehewa. Akisema tu akawa na kinyongo fulani, akasema ujue imekula kwako. Yesu akasema wakujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Hatuwezi kumjua Mungu wa kweli na wa pekee kama hatujamjua na mchungaji wetu aliyetumwa na Mungu kusimamia maisha yetu. Unajua kila mwanadamu ana hatima mbili, kuzaliwa mpaka kufa. Hii yote ni destination, hatima ya maisha duniani. Ulikuja na siku ya kuondoka. Lakini mwanadamu pia ana hatima, ule umilele. Kila mwanadamu ana maisha ya milele. Sasa umilele aidha mbinguni milele au wapi? Motoni. Ubaya kweli hata kutaja motoni. Mwangalie jirani yako, tabasamu, mwambie wewe sio wa motoni. Lakini ukikorofisha madhabahu, ukimkorofisha baba na mama uko wakawa inasema watii wenye kuwaongoza ili wafanye hivyo kwa furaha na sio kwa huzuni, maana haitawafaa. Hawa wakihuzunika, wewe huku inakula kwako. Mchungaji baba anamjua Alexander Mgunda, doctor, ni mkali, yani ni mkorofi, yani mwenyewe tu ni mkali, ni mkorofi, hapo ni mbabe. Aliwahi kuendesha semina pale kanisani kwangu. Yaani ni hivi, akisema ni saa ya kuimba, wote mtaimba. Hakai huko, anatembea huko kuangalia nani anaimba, na ana jifimbo la mpera gongo fulani hivi, utasikia tu mtu amewashwa huko, ti imba imba, acha kutegea. Wakati wa maombi, anaposimamia maombi, anatembea benchi kwa benchi, ukisikia mtu kawa kofi, pa omba wewe, omba omba. Na wanampenda waumini wake pale Kigoma mji mwema, wanampenda sana kwa jinsi alivyo. Sasa wewe tumepewa baba mpole huyu, tusipoenda naye vizuri mbinguni tunaweza kukaa kwetu. Sasa utamchukulia poa, na ukimchukulia poa mbingu hazikuelewi. Anasema wagusaye ninyi sana mtu agusa mboni ya nini? Ya jicho langu. Bwana asifiwe. Labda tuangalie kwa nini Mungu aliweka makuhani. Kuhani Kiebrania anaitwa priest. Who is the priest? Kuhani ni nani? Biblia inatuambia priest is the person who stands before God for people. Kuhani ni mtu asimamaye mbele za Mungu masaa 24 siku 7 za wiki kwa ajili ya watu. Bwana asifiwe. Yaani huyu anasimama, kitabu cha Ibrania kinasema anasimama mbele za Mungu kwa ajili ya watu. Kwa ajili ya nini? Asababishe miujiza. Yaani miujiza na baraka katika maisha yako havitoki mbinguni, vilishaachiliwa kwa baba hapa na mama. Yaani hii madhabahu ikikutamkia wewe tayari. Amen. Bwana asifiwe. Yaani mchungaji akitamka inatokea. Na mchungaji akitamka baraka ni baraka, na hawatamkaki laana. Yaani ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Lakini hata kama asipotamka, Mungu kwa sababu yeye ni Mungu aonaye. Watu wengi wanaishi maisha sio yao kwa sababu ya kutokukaa vizuri na mchungaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mchungaji neno lake ni kama asemavyo Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu hapa Mungu ananikumbusha, nione kama nitakiona. Neno la mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Ile Kumbukumbu 18:18. Uangalie mchungaji kitu anachowekewa hapa na Mungu. Sasa Biblia yako utasoma. Naomba nisome Biblia ya Kiingereza. Inasema mstari wa 18 kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18:18. Biblia inasema, I will raise up from among them a prophet, an Israel like you. Kwamba nitakuinulieni nabii katikati yenu, ambaye ni mtumishi wa Mungu kama ninyi. I will tell him what to say. Mungu anasema nitamwambia cha kusema. Kwa mchungaji anaposimamaga hapo, sio kila saa huwa amepanga vitu kusema. Hata kama amekuja ameviandika, ni Mungu ameshamsemesha. Sasa anasema, Biblia inasema I will tell him what to say. Nitamwambia cha kusema, and he shall be my spokesman to the people. Kwamba huyu atakuwa msemaji wangu kwa watu. Kwa hiyo mchungaji ni mdomo wa Mungu kwa kusema. Kwa hiyo ukichukulia tu, mchungaji naye unajua lazima tu aongee, unajua mchungaji, Mungu anasikiliza. Bwana asifiwe. Sasa ule mstari wa 19 ndio ulionimaliza. Unasema hivi, Mungu anasema I will personally deal with anyone who will not listen to him. Mungu anasema mimi mwenyewe nitapambana, mimi mwenyewe nitashughulika na kila mtu ambaye hatasikiliza anachokisema. Bwana asifiwe. Mchungaji sio mtu wa kawaida, ni mtu wa kuogopwa. Mungu anamwambia Miriam na Haruni, mbona basi ninyi hamkuogopa kumnena huyo mtumishi wangu, huyo Musa? Amen. Sio kumwogopa kumpigia simu, mpigie simu, salimie, mwambie baba tunakupenda watoto wako, tuko pamoja. Amen. Na ndio maana anasema, Yesu anasema siku ile atatuambia, nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkanipa nini? Mkanipa maji. Nilikuwa uchi mkanivika. Nani alishawahi kumnunulia mchungaji suti kama hii? Nani? Hapa. Yaani Mungu anakugusa, nimshonee baba na mama suti. Unaacha wewe kuvaa, unampa Yesu avae. Kwenda huko ubarikiwe. Kwenda huko naye wazawaza. Takuja siku moja nimshonee suti mchungaji. Ubarikiwe. Lakini kuna watu wengine tunaona mchungaji ana hela, kwanza ana gari, kwanza yeye ndio ingenipa. Kuna mama mmoja aliwahi kutoa sadaka jogoo. Sadaka nini? Kampeleka kwa mchungaji vizuri. Hiyo siku si akaenda kushinda hapo. Ameenda kumsubiria na yeye amle. Mama akawa ameandaa chakula, kumbe baba sio ametamani tu matembele. Basi ilipofika saa 9 saa ya kula ugali, ugali ukatengwa na matembele yakatengwa. Yule mama aliposubiri yule kuku aletwe, hakuletwa. Mwisho akauliza, mama mchungaji, na yule jogoo? Huenda upo ukitoa sadaka unaifuata kwenda kuila. Mwambie jirani yako acha ushamba. Sadaka inaliwa na kuhani. Pigie Bwana Yesu makofi. Na watu wanaoijua siri hii, mimi niwaambie, tuko hai leo, huwezi kujua, huenda ni sadaka zako. Biblia inasema tawi lizaalo Mungu ulisafishe lizidi kuzaa. The way unavyokuwa active sana kwa Mungu, hata kama muda wako wa kuishi ulishaisha, haufi. Biblia inasema kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu. Kama kuna kuongezeka siku za mtu, maanake zinavuka mipaka ya matarajio Mungu aliyopanga. Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu. Usimsumbue Mungu kwenye maombi. Mungu niongeze siku, nipe miaka ya kuishi. Don't waste your time. Toa sana. Toa sana. Na unamwambia Mungu, umesema tawi lizaalo wewe ulisafisha lizidi kuzaa. Mungu naomba unikumbukie haya. Unataja vitu. Unataja vitu. Unataja nini? Na unajua tuko salama. Na mimi nashuhudia kabisa, huenda tulikuwa tulishakufa miaka mingi iliyopita, ila Mungu ametuacha kwa makusudi. Baba Askofu, nilikuwa naendesha gari natoka Tabora naelekea Dodoma usiku saa 3 kuelekea saa 4. Nina mama yangu mzazi na gari nilinunuliwa na kanisa nzuri.
Na mchungaji wetu wa TAG tunaenda. Maajabu yalitokea. Mimi nilikuwa nataka nikaache gari Dodoma pamoja na mama kwenda kwa mdogo wetu, mimi niendelee Dar es Salaam. Nilikuwa na hali fulani nafuatilia, nitakupa ushuhuda siku moja. Sasa nikiwa njiani, baba askofu, nikalala. Na kutoka Tabora mpaka Itigi Manyoni kule, ile barabara imeshatengenezwa ni lami nzuri, mpaka magari yanailisha kupitia Singida, yanafika Nzega, anarudi hivi akapite ile gari ile barabara ina malori mengi. Usiku ule mimi naendesha gari yangu, tunaenda tunaongea tunaongea tunaongea, wakalala abiria na mimi nikalala, gari natembea hivi, singekuwa ishakuwa chapati. Lakini baba askofu hata sijui niliendesha masaa mangapi. Naona Yesu tu aliamua ashike usukani aendeshe. Maana tumeenda gari ikafika mahali fulani, ikatoka mkono wangu ikatembelea katikati, ikaenda ikatoka tena hapa katikati ikatembelea huku, tunakutana uso kwa uso, na penyewe ilienda for a long time. Baadaye Mungu akaamua aniamshe. Gari sasa inatoka barabarani, tunaingia polini. Kwanza yale mazingira ni amazing. Mguu wa kushoto ukagonga jiwe, eti kukawa na jiwe. Sasa gari inaacha kabisa barabara, tunaingia polini. Lakini lile poli mpaka huwa nafika pale nashuka na patafuta sipajui mpaka leo. Tulikuta ni kama uwanja wa mpira mita 200. Halafu hakuna mti, hakuna kisiki, hakuna shimo, hakuna nini. Yaani kama tulikuwa kwenye lami nyingine. Sasa ilipogonga ile lami ndio nikaamka, maana dashboard iliruka. Mama yangu mzazi ananiambia, "Eh, umelala?" Na mimi nikamwambia, "Eh, sina nyinyi mmelala. Tulale wote." Yaani nyinyi mmelala, mmeacha kuniongelesha. Alafu mnashangaa nimelala. Lakini sasa hiyo niko napambana sasa, gari iko nje. Maana nilipogonga kile kijiwe nikashtuka, nikaona kabisa mshale uko 80, sasa ukaenda 90, 100. So ukishtuka unakaza miguu, maana yake unaongeza mafuta. Tukatoka huko nje ya barabara, lakini kwenye namna ya ajabu tukatembea kama mita 200 ndio gari ikaenda kusimama huko. Tukashuka hapo, tunaanza kumshukuru Mungu, malori yanapita barabarani. Nasema bila Yesu hapa tusingekuwepo. Hata wewe bila Yesu usingekuwepo. Mara ngapi umepanda bajaji? Pale Mwanza haisi imeshuka tu, imeshuka inashusha abiria. Halafu ndugu wamekuja kuwapokea wageni. Lilitoka lori huku likaswaga ile haisi, hakushuka hata mmoja. Likapitia na wale wapokeaji wa wageni wote pale pale. Mungu anatulinda kwa namna ya ajabu mno tusivyoweza kuona. Halafu hatutoagi sadaka ya shukrani. Takuja siku moja kwa kushtukiza, nimeshapajua. Nije nione Jumapili moja hii sadaka ya shukrani inatolewa. Wazee wa kanisa, sijui viongozi gani mnaosimamia sadaka, naomba msimamie. Awepo anayetoa shukrani, asiwepo, lakini chombo kiwekwe. Tunatoa wote, ni kutangaziwa tu. Sasa ni wakati wa kutoa sadaka ya shukrani, njoni tumtolee Mungu. Tungekuwa tulishaga kufa. Sasa kama mimi na kaburi yangu ingekuwa zilishagaota nyasi na ng'ombe wakala majani ya kwenye kaburi yangu na wakakamua maziwa na watu wakanywa. Maana nilikuwa nishakasahaulika. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie tumjue mchungaji, tumthamini, tumpende, tujue amewekwa kwa baraka zetu. Malaki 2:7 anasemaje? Malaki 2:7. Malaki 2:7 anasema, kwa kuwa imepasa midomo ya kuhani hifadhi maarifa, tena imewapasa watu kuitafuta sheria ya Bwana kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana. Si ndio nimesoma? Hebu soma. Mtu mmoja aseme, jamaa alikuwa anatuungia maneno hapa.
Malaki sura ya 2 mstari wake 7.
7.
Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa,
Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa,
tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake,
tena yawapasa, yawalazimu watu kutafuta sheria ya Bwana kwenye mdomo wake,
kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi.
kwa kuwa kuhani ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Amen. Kwa hiyo kama una neno lolote, kama una jambo lolote wa kumuuliza ni baba ama mama, hawa ni ofisi moja.
Hata kama umesoma unahisi kuliko, hakuna kuliko. Unajua kinachotutofautisha sisi na kuhani ni mafuta. Yesu akasema, Baba, utukufu ule ulionipa, ule niliokuwa nao tangu mwanzo, nimewapa. Unajua Yesu alipotoka mbinguni na ule utukufu hajarudi nao. Mungu sio maskini, hajarudi nao, aliwapa. Alifanyaje? Huenda unazo shida nyingi hujajua. Nitakomaa tu. Yaani napiga maombi ya siku 7 safi kabisa, maombi ya siku 7 au miezi 3. Huyu baba akikutamkia neno moja tu. Yaani wewe maombi ya sisemi usiombe, omba, lakini hakikisha mchungaji wako azijua hata changamoto zako basi. Mimi nilipokuwa mshirika sikuwaga na siri, mchungaji wangu. Niwe nimefanikiwa, niwe nimefeli, niwe nimepigwa ngumi kazini, mchungaji wangu lazima awe na taarifa. Hujaelewa? Samueli asingezaliwa kama Hana ingeendeleza mpango ule ule wa kumwombaga Mungu amekomaa tu, mchungaji wake Eli ajui. Akawa anatoa sadaka nyingi, Mungu kupitia zile sadaka akamhurumia Hana. Siku moja mchungaji akawa anaangalia si madramu si manini, Hana naye yuko hapa analia mbele za Mungu. Sasa anaomba katika namna ambayo mchungaji hakuielewa. Biblia inasema Hana, Samueli, Eli akamwambia Hana, wewe mwanamke utakuwa mlevi mpaka lini? Yaani Mungu alifanya scenario ili huyu mtu ajulikane. Akasema mimi sio mwanamke mlevi, simzanie mtu wako kama ni mtu asiyefaa. Mimi nimemimina moyo wangu kwa Bwana, nimeugua mbele za Mungu. Katika kuugua ndio maana unaona ninaongea kama vitu havieleweki. Akanyoosha maelezo. Nimemwomba Mungu anipe mtoto mwanaume. Unajua Eli alicheka. Yaani miaka yote wewe unateseka na jambo dogo kama hili. Mbingu zilikuwa hazijaachilia mtoto kwa Hana kwa sababu kuhani alikuwa hajatia sahihi. Sasa angalia neno la kuhani ni simple way, kwa namna ya ajabu mchungaji wala hakukemea wala hakusema, alisema tu Bwana na akujalie haja yako uliyomwomba. Yaani mistari miwili, Bwana na akujalie haja yako uliyomwomba. Biblia inasema kuanzia wakati huo Hana tena hakuenda utaratibu ule mwingine unaojua. Yaani aliconceive on the spot. Akamzaa Samueli. Usijicheleweshe. Usijicheleweshe.